Urusi inapanga kuingia awamu mpya ya uimarishaji wa uwezo wake wa nyuklia mwaka huu 2026 kwa kufanya majaribio ya makombora mapya masafa marefu ya nyuklia yanayotumia mafuta magumu kama sehemu ya mpango wa kuondoa taratibu kombora la zamani la Topol M. Taarifa hii iliyoripotiwa na gazeti la Izvestia mnamo Januari 12 mwaka huu inaonyesha kuwa Moscow inalenga si tu kubadilisha makombora yaliyozeeka bali pia kuboresha kwa kiwango kikubwa teknolojia ya vichwa vya kivita vinavyobebwa na makombora hayo. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, majaribio yanayotarajiwa kufanywa mwaka huu yatahusisha makombora yanayozinduliwa kutoka kwenye silos za chini ya ardhi pamoja na yale yanayobebwa na magari maalum yanayohamishika barabarani. Hii ni ishara kwamba Urusi inaendelea kushikilia mkakati wa survivability, yaani kuhakikisha kuwa hata baada ya shambulizi la kwanza la adui bado ina uwezo wa kujibu kwa nguvu kamili, yaani second strike capability. Tofauti kubwa katika kizazi hiki kipya cha makombora ni uwezekano wa kubeba vichwa vya kivita vya hypersonic vinavyoongozwa, yani guided hypersonic warheads, badala ya vichwa vya kawaida vya ballistic. Hii inaashiria mabadiliko makubwa ya kina katika namna Urusi inavyotazama vita vya nyuklia. Badala ya kutegemea tu kasi na mwelekeo wa kawaida wa ballistic, vichwa hivi vipya vina uwezo wa kuendesha safari yake kwa kubadilisha mwelekeo, jambo linalovuruga kabisa mahesabu ya mifumo ya ulinzi wa makombora ya Marekani na NATO. Ni muhimu kuelewa kuwa vichwa hivi vipya havifanani moja kwa moja na Avangard ambayo tayari inajulikana kama glide vehicle ya hypersonic. Badala yake, Warusi wanavielezea kama kizazi cha pili cha vichwa vya hypersonic kwa makombora ya intercontinental, ikimaanisha kuwa bado ni teknolojia mpya, tofauti na inayolenga kuboresha zaidi uwezo wa kupenya ulinzi wa anga. Makombora yanayotajwa kama warithi wa Topol M ni pamoja na RS-24 Yars, RS-26 Rubezh pamoja na mpango wa siri unaojulikana kama Kedr. Yars tayari iko kazini na imechukua nafasi ya Topol M katika vitengo vingi kwa kutumia falsafa ile ile ya msingi, lakini ikiongeza uwezo wa kubeba vichwa vingi vya kivita vinavyojitegemea. Rubezh kwa upande wake imekuwa ikihusishwa na dhana ya kombora dogo lakini lenye uwezo wa intercontinental, ingawa nafasi yake ya muda mrefu bado haijawa wazi. Mpango wa Kedr ambao taarifa zake ni chache sana, unaonekana kulenga kizazi kijacho zaidi badala ya mbadala wa haraka wakati huu. Kwa sababu taarifa ya Januari 12 haikutaja wazi Yars wala Rubezh, wachambuzi wengi wanaona kuwa huenda Urusi inajaribu mfumo mpya kabisa au toleo jipya linalotengenezwa mahususi kuchukua nafasi ya Topol M, huku likiwa na injini mpya za mafuta magumu na mzigo wa kivita ulioboreshwa zaidi. Topol M yenyewe ina historia muhimu katika mkakati wa nyuklia wa Urusi. Kombora hili lilikuwa kombora la kwanza zaidi la masafa marefu lililotengenezwa baada ya kusambaratika kwa Umoja wa Kisovieti na kuingia rasmi katika huduma mwaka 2000. Kwa masafa ya takriban kilomita 11,000, kasi ya juu inayofikia Mach 22 na uwezo wa kubebwa kwenye silos au magari yanayohamishika, Topol M ilikuwa ishara ya kwamba Urusi ilikuwa bado na uwezo wa kubuni na kuzalisha silaha za kimkakati licha ya misukosuko ya kiuchumi ya miaka ya 90. Hata hivyo, Topol M ilibeba kichwa kimoja cha nyuklia, hali ambayo imekuwa kikwazo katika mazingira ya kisasa ya kimkakati. Kadri Urusi ilivyoanza kuhamia kwenye makombora yenye vichwa vingi vya kivita, Topol M ilianza kuonekana kama mfumo wa mpito. Hii ndiyo sababu kubwa uzalishaji wake ulisitishwa karibu mwaka 2010 na nafasi yake ikachukuliwa na Yars na mifumo mingine ya kisasa. Kwa sasa, Topol M zilizobaki ziko ndani ya dirisha la mwisho la maisha yake ya huduma kati ya miaka 15 hadi 20, jambo linalofanya kipindi cha mwaka huu hadi mwaka 2027 kuwa wakati mwafaka wa kuziondoa rasmi. Katika muktadha huu, majaribio ya makombora mapya mafuta magumu yanapaswa kuonekana kama hatua ya lazima ili kuhakikisha kuwa nguvu za nyuklia za ardhini za Urusi zinaendelea kuwa imara, salama na zenye uwezo wa kuhimili mazingira mapya ya ulinzi wa makombora. Kwa ujumla, mpango huu unaonyesha kwamba Urusi haijaribu tu kubadilisha silaha zilizochoka, bali inajaribu kuandika upya hesabu za kimkakati kwa kuunganisha kizazi kipya cha injini, mifumo ya uongozi na vichwa vya hypersonic. Hili lina athari za moja kwa moja kwa Marekani, NATO na mfumo mzima wa usawa wa nyuklia duniani, kwani linazidi kupunguza ufanisi wa mifumo ya kuzuia makombora na kuongeza ugumu wa kutabiri mwenendo wa vita vya kimkakati.